Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tupo hapa hapa katika chaneli yako bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tunakutana na tunakualika tena katika kipindi chetu bora kabisa, na haswa tukiwa pembeni yetu na Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Unajua kabisa kwamba lipo jambo kubwa linakwenda kujiri na bila shaka faida zinakwenda kupatikana, na haswa tukiwa ndani ya jambo kubwa kabisa la dua hii kubwa, dua ya Saiful Qati'i ambayo ndio ipo mbele yetu, na hii ni jambo ambalo sio la kawaida na wala sio la kukosa, hasa we ambaye umekuwa ni kipenzi chetu ukitufuatilia kwa namna moja ama nyingine. Ni fursa ya kipekee, na kabla ya kwenda katika huko, moja kwa moja tupeleke salamu kwa Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujuzana kunako habari kubwa na nzito zinazojiri ndani ya dua hii kubwa kabisa, dua ya Saiful Qati'i, na bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu kwa ajili ya salamu. Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele, na wewe ambaye unatufuatilia muda huu, matumaini yetu ni afya imekujaa sawa sawa, na kubwa zaidi ni jambo letu ambalo tuko nalo mbele yetu, haswa la dua kubwa hii, dua ya Saiful Qati'i, ambayo sasa siku ya kipindi cha jana kilichomalizika tuliona kunako suala zima la majumba yanavyoweza kuathiriwa na masala mazima ya uchawi, na tukaona viashiria miongoni mwa viashiria hatari kabisa vinavyoweza kuikumba nyumba na watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo. Tukaona kwa ukubwa kabisa na namna ambavyo watu wanapata madhara makubwa. Na leo tupo naye Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kujua, je, leo tutaangazia maeneo gani kunako dua hii kubwa, dua ya Saiful Qati'i, ili mambo yaweze kwenda katika hali na mustawi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu tutarudi kwake kwa Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf, yalla, tupo katika jambo kubwa, haswa jambo hili la dua ya Saiful Qati'i, na watu wamekuwa wakijisajili kwa kasi kubwa mno.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Idadi yetu ya watu 41 inazidi kushuka siku hadi siku, na tunasema kwamba hii sio, haijawahi kutokea hali namna hii.
Sahih. Hakika.
Sasa tuliona jana kwamba zipo nyumba ambazo zinakumbwa na shida hii, haswa shida ya machawi mazito yanayopelekea watu kuharibikiwa, watu kupata mitihani hasa katika majumba yao. Leo tunalo jambo ambalo tuliona katika zile orodha ya mambo matano makubwa.
Sahih.
Kuna watu ambao wao wana uadui katika makazi, katika kazi zao.
Sahih.
Maanake kuna mtu akienda ofisini pale, ofisini pale ndipo uadui unapoanzia. Je, hawa nao utaratibu wao ni mambo gani ambayo Saiful Qati'i itakwenda kushughulika nayo ili watu wapate natija katika shughuli zao?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka Saiful Qati'i ndiyo upanga ambao utakaofanya kazi biiznillah subhanahu wa ta'ala wa kukatakata kila aina ya mabaya na maadui pamoja na uadui wao.
Naam.
Sasa nao wanakwenda kuona kilichomtoa kanga Manyoya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakika kabisa katika maeneo ya kazi kuna watu wamekuwa wakifanyiwa hasadi za aina mbalimbali. Na tunaposema hasadi, maana yake ni mambo mazito mno ambayo yanaweza yakajitokeza kwa hawa wanadamu. Kuna mtu anafanya hasad alqauli na kuna mtu anafanya hasadul fi'li. Tunapozungumza hasadul qauli, maana yake kuna mtu ana hasadi ya maneno tu, yaani kuna baadhi ya watu katika maeneo ya kazi, yaani yeye anatumia ulimi wake kuhakikisha kwamba anakuletea matatizo wewe pamoja na bosi wako, wewe pamoja na wafanyakazi wenzako, lakini kadhalika wewe pamoja na mahusiano na matajiri na mfano wa haya. Na huyu mtu tunamwita ni hatari sana na ni mtu mbaya sana huyu, miongoni mwa wale watu ambao wanaotengeneza fitna hatari kwa wanadamu katika hali za aina moja au nyingine. Kuna watu wako hivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Yani mtu huyo yeye hafanyi sihiri, kwa maana hafanyi uchawi, lakini yeye ni mtu hatari sana katika kuunda maneno, maneno ambayo kwa muda mfupi tu yanaweza yakabadilisha hali ya hewa, kwa maana yakakubadili kutoka kuwa mtu safi hapo ulipo ukaja kuwa mtu mbaya sana, ukajikuta umeingia katika matatizo makubwa, umeingia katika madhara haya na yale, lakini chanzo ni maneno ya mtu ambaye inawezekana unaye kazini kwako hapa. Huyu tunakwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Saiful Qati inamhusu aondoke haraka sana hapo, ili akuache ukiwa salama, kazi zako ziende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna mtu dhalim, kuna mtu mwingine yeye anadhulumu aghrad au a'radi nnas, vyeo vya watu. Yani yeye ni mtu ambaye wewe ulipo katika cheo fulani, yeye inamuuma, inamfukuta, inamkera, inamkereketa mpaka hakikishe wewe hapo ulipo umeondoshwa au umeacha au umepatwa na mtihani ambao utakaokupelekea kutoendelea hapo mahala, yeye kwake ndipo ataona burudani. Huyu tunamwambia Saiful Qati'i inamuhusu aondoke haraka hapo, akuache wewe ukiwa salama, shughuli zako ziendelee kwa uzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika na mtu ambaye bila shaka amekudhulumu mali zako, akakudhulumu fedha mathalan, akakudhulumu chochote alichodhulumu, bila shaka na yeye dua hii ya Saiful Qati' ni mujarrab itakayotengeneza chachu ya kumfanya mtu huyu akupe haki yako biidhnillah. Dhalim ni nani? Man huwa dhalim?
Naam.
Tunapomzungumza dhalim, huwa shakhsu ljairu alladhi yaslubu haqqa ghairihi sawaa min malin au ghairihi. Tunasema huyu dhalim ni mtu ambaye ni mtu jeuri. Kwanza kanuni yake dhalim na mtu mwenye hasadi ni watu majeuri, lakini ujeuri wake alladhi yaslubu haqqa ghairihi, anaweza kuiba haki ya mtu mwingine, iwe pesa anaweza kuchukua alafu anakuambia utanifanya nini, lakini iwe cheo anaweza kuchukua akwambia utanifanya nini, iwe amana anaweza kuchukua anakuambia utanifanya nini, chochote atakwambia katika hali ya namna hiyo, sawaa min malin au ghairihi, ni sawasawa hicho anachoweza kuchukua, iwe ni mali au kitu kingine kisichokuwa mali. Mtu dhalim ni mtu jeuri, mtu hasidi ni mtu jeuri, anaweza kufanya matukio kama haya, na akikwambia kwa maneno yake kabisa, utanifanya nini mimi katika hali ya namna hii. Sasa hilo neno utanifanya nini, sisi tunakwambia sio huyo ndugu yetu ambaye unayemwambia we utanifanya nini, sisi tunakwambia itakufanya nini Saiful Qati' biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo makubwa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huyu ni hasidu al fi alqauli, yani hasid ambayo anaitumia maneno tu.
Tumia maneno.
Lakini kuna alhasidu alfi'li. Hapa ndipo nataka niingie kidogo al-akhi Hussein bin Diwan, na hapa nitakaa kidogo nikichambua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu wetu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, haya tumeona na tumesikia kwamba yapo ambayo mtu anaweza akafanyiwa hasadi ya maneno au hasadi ya vitendo, na hasadi ya maneno ndio hasadi ambayo inaweza ikapelekea wewe ukafitinishwa katika na bosi wako kazini, mambo yakawa yanaharibika. Sasa nini cha kufanya? Kitu kikubwa zaidi ni wewe kujisajili pamoja nasi, uweze kutupigia kwa namba unazoziona hapa ili uweze kupewa utaratibu wa kujisajili na moja kwa moja uwe umeingia katika orodha ya watu ambao wataipata huu upanga ambao unakwenda kushambulia na kukatakata na kuwasambaratisha maadui wako ambao uko nao katika kazi, ambao uko nao maeneo ya shughuli zako, na bila shaka mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbe tumeona kwamba kumbe hasidi ambaye unaweza ukawa naye kutengenezea maneno haya ni hatari kuliko chochote ambacho wewe umewahi kukiona, kwa sababu hufika mahala akatamani hata ile kazi yenyewe usiwe nayo kabisa. Sasa hii hali ni hali ambayo tunasema haikubaliki. Huyu mtu Saiful Qati inamuhusu katika hali za namna hii.
Inamuhusu sahih.
Kwa hivyo tumsikie Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Je, hiyo hasadi hiyo ya vitendo, huyu hasidi ambaye anafanya vitendo, je, ni vitendo vya namna gani ambavyo anawafanyia watu hasa katika maeneo ya kazi?
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hasidi katika vitendo anavyovifanya ni sihru lmarshushi litatili rizqi, kwa maana huwa anafanya uchawi kwa kurashia pale mahala pa kazi kwa ajili ya kuharibu mfumo mzima wa riziki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo utaona familia nyingi zimepata madhara, watu wamepata ufukara, wamekuwa malofa, kwa sababu kuna mtu au kundi la watu kazi yao ni kuwafanyia wenzao hasadi, hasadi za vitendo ambazo zinazopelekea kuharibu mfumo mzima wa njia za utafutaji wao wa riziki katika hali za namna hiyo. Sasa hapa kuna jambo la msingi nataka nitoe a'rad, kwa maana viashiria vilivyo bora vitakavyopelekea mtu kujitathmini hapo alipo, akabaini ya kwamba kwa haya yanayosemwa tayari nimekushapigwa. Hivyo mimi na familia yangu tuna wajibu sasa wa kujisajili katika dua hii ya Saiful Qati'i, ili kadhalika iwe ni upanga unaokatakata mashakili haya na kumaliza biidhnillah, nawe ubaki salama na maadui waonje joto la jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini hiyo sihru ambayo tunaita almarshushu litatili rizqi, ambayo ni sihri ambayo inakwenda kurashiwa pale mahala pa kazi kwa lengo la msingi la kuharibu mifumo na njia nzima za watu kuyafikia yale malengo ya kiriziki katika hali ya aina moja au nyingine. Moja miongoni mwa viashiria tunasema a'radu sihri lmarshushi litatili rizqi, yaktasu sihru lmarshushu litatili rizqi bimanii lbarakati fi makani lamali wa yurafiqu hadha sihru dhuhura aladidi min alarad. Tunasema miongoni mwa viashiria vya mtu aliyofanyiwa hasadi ya vitendo, ambayo bila shaka tunasema ni uchawi huu wa marshush kwa lengo la kuharibu na kuvuruga mfumo mzima wa riziki. Hii inakuwa kwa sababu ya kwanza, bimani baraka, ni kwa ajili ya kuanza kuziwia baraka. Tukisema kuzuia baraka, kuna baadhi ya watu wanafanya kazi nzuri kabisa na wanapata kipato kizuri kabisa, lakini watazame hali zao na kazi wanazofanya, shaiani mukhtalifani, yani vitu viwili tofauti. Anapata riziki nzuri, lakini hali yake ni mbaya. Lakini kadhalika hii ni sihru man'i lbaraka, ni uchawi ambao unaofanywa na hasidi, na hii ni hasad ambayo tunaita hasadul fi'li, hasadi ya vitendo, ambayo akisibiwa mwanadamu atajiona anafanya kazi, anapata pesa, lakini hana maendeleo na wala hana alama hata ndogo inayoonyesha kwamba huyu mtu anafanya kazi mahala pazuri. Hayuko hivyo katika mazingira kama haya. Ewe ndugu yangu, lau kama utaona hili tunalolisema limedhihiri upande wako, biidhnillah, jisajili pamoja nasi katika orodha ya watu 41 tu, ambayo orodha hii inaenda kwa kasi sana, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili nawe uingie katika orodha. Dua Saiful Qati'i itakwenda kutoa katika balaa hilo, na wewe utabaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena hiyo bimani lbaraka fi makani al-amal, katika sehemu za Kazi katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika wayurafiqu hadha sihru dhuhura aladidi min alarab, lakini uchawi huu ambao unaoitwa sihru almarshushu litatili arrizqi, katika mazingira kama haya huwa ina viashiria vingi sana, miongoni mwake ashuuru bidhiqi watawattur inda dukhuli ila makani alamal, ni pale ambapo huyu mwanadamu alosibiwa na hasadi hii ya alfi'li, hasadi ya kivitendo ambayo ni aina ya uchawi huu, ndipo ataona kila anapotaka kwenda kazini anajisikia dhiki, anaona tabu, na haswa pale ambapo anapofika ofisi yake ile pale anaanza kujisikia dhiki ya nafsi na mwili unatengeneza mabadiliko katika hali ya aina moja au nyingine.
Riziki.
Saiful Qati'i, hiyo ni dua mujarabu sana biidhnillah inayokwenda kufanyika mnamo tarehe 20 mwezi huu. Hivyo jisajili haraka pamoja na ndugu zetu ambao wamejisajili kutoka katika maeneo mbalimbali, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Oman, lakini Qatar, tayari watu washaingia katika orodha hii. Ndugu zetu katika ardhi ya Zanzibar pia nao washaingia katika orodha hii. Nawe pia chukua fursa ya maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Saiful Qati'i ni dua yenye majibu yanayoshangaza biidhnillah. Maadui zako wote tukiwa tayari tumewaandika katika upanga, siku hiyo ni hatari kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa al-adilla, kwa maana dalili za mtu ambaye aliofanyiwa alhasadul fi'liyu, kwa maana hasadi ya vitendo, ai kwa maana uchawi huu ambao unaitwa sihru almarshush, katika mazingira kama haya nushubil akhlaq, nushubul alkhilafat walmushkilati ma'a baqiyati alummali au tujari au zabain au mas'ul alamal. Lakini kadhalika ni mtu ambaye alosibiwa na aina ya uchawi huu, na shubu alkhilafat, ni kuanzisha matatizo, yani tofauti, mizozo.
Naam.
Yani ukijiona wewe una mizozo walmushkilat, na matatizo ya hapa na pale, ma baqiyati lummal, na wafanyakazi wenzako, mara kwa mara kuna kuwa na mizozo ya hapa na pale baina yako wewe na wafanyakazi wenzako, au tujari au na wafanyabiashara wenzako wale wakubwa wakubwa, lakini wazaba au zabaini au wateja, unakuwa na mizozo nao mara kwa mara, au masuli alamal, au kadhalika unakuwa na mashakili na bosi wako, kwa maana meneja wako, katika hali ya aina moja au nyingine. Ukiona haya yanajiri katika utaratibu wa hali ya namna hii, bila shaka ufahamu kabisa inawezekana umesibiwa na hatari mbaya kabisa ya alhasadul fi'li, hasadi ya vitendo ambayo inaweza kushamiri hapo katika maeneo yako ya kazi. Bila shaka tunakwambia jitahidi sana ujisajili katika dua hii ya Saiful Qati'i ambayo inahitaji watu 41 tu, na orodha ya watu inakwenda kwa kasi kabisa katika kukamilisha idadi. Hivyo na wewe tumia fursa hii haraka ili nawe uingie katika orodha ya watu 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi unajisajili? Cha msingi wasiliana nasi kwa namba hizo, tutakupa utaratibu, tekeleza sasa, usisubiri baadaye, kwa sababu orodha inakwenda kwa kasi kabisa katika hali za namna hii. Saiful Qati ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mazito al-akh Sheikh Hussein bin Diwani nataka niyaeleze hapa ili watu wajitathmini na kila mmoja ajifahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri kubwa inakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu ambaye unatufuatilia, umezisikia tu miongoni mwa vile viashiria ambavyo mtu kafanyiwa na uchawi ambao unaweza kwenda kuathiri katika masala mazima ya maeneo yako ya kazi au sehemu unapofanyia biashara zako au sehemu unapofanyia shughuli zako namna moja ama nyingine, basi maeneo hayo kwa namna hali ilivyo, basi unaweza kujiunganisha moja kwa moja katika dua hii yetu, dua ya Saiful Qati ambayo inafanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11, hapa hapa kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Kumbuka kwamba dua hii ya Saiful Qati utaandaliwa upanga na kisha utaandaliwa moto na majina ya maadui zetu yataandikwa katika ule upanga, na kisha upanga utaweza kutokomezwa katika ule moto mkali kabisa, kwa lengo la kuwashikisha adabu wale maadui zetu ambao wamekuwa wakitufanyia madhila mazito kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi.
Kubwa zaidi ni wewe tu kuchukua nafasi, jisajili nasi, chukua namba hizi ili uweze kutupigia moja kwa moja ili tukupe utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili na mambo yataweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Umesikia mambo mazito mazito sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani anayaeleza, na hii ndo bado kwanza tunayaanza sasa. Ngoja usikie haya yanayokuja muda huu, hayo sio ya kuchansia, kutania, sio ya kukosa kabisa. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kuwa nasi ili uweze kuipata dua hii, dua ya Saiful Qati, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tumeona miongoni mwa viashiria ambavyo watu ambao waliopatwa na hii sihiri ambayo inakwenda kuharibu sehemu ya kazi au bosi au sehemu yake ya biashara.
Yalla yalla.
Je, kuna mambo mengine ambayo ni makubwa ambayo mtu anaweza kufanyiwa bila kujijua. Je, ni viashiria gani vingine ambavyo mwanadamu anaweza kujikuta navyo lakini akawa hajui kwamba hili jambo linaashiriwa kwamba tayari kaishapigwa na uchawi? Je, ni mambo gani ambayo anaweza kuyapata na ikawa ni ishara kwamba bila shaka huyu mtu amesibiwa na uchawi huu ambao unakwenda kuharibu mfumo wake wa riziki?
Sahihi kabisa. Bila shaka al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna kitu kinachoitwa ta'tilul a'mali wa adamu injaziha.
Naam. Naam.
Yani mtu ambaye alopigwa na hasadul fi'li, hasadul fi'li ambayo bila shaka ikaathiri katika sehemu ya kazi yake.
Naam.
Miongoni mwa viashiria ni pale ambapo utapomwona mtu anaakhirisha akhirisha kazi zake. Hii nitafanya kesho, ikifika kesho nitafanya kesho, ikifika kesho nitafanya kesho. Basi anakuwa katika hali za namna hiyo, adamu injaziha, na kushindikana kabisa kufikia malengo ya kukamilisha hiyo kazi ambayo yeye aliitafuta kwa muda mrefu, lakini kadhalika aliisomea kwa muda mrefu, lakini bado anaonekana kuwa ni mtu ambaye anaipuza puza, anaikimbia kimbia.
Naam. Naam.
So akili yake huyo tayari amefanyiwa hasadul fi'li.
Naam.
Hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua hii ya Saiful Qati'i biidhnillah ni mujarrab sana, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna kitu ambacho kinachoitwa arraghbatu fi tarki makani al-amal. Lakini kadhalika kuna mtu ambaye akishapigwa hasadu al-fi'li, hasadi hii ya vitendo, ndio pale utamuona ni mtu ambaye anapenda sana kuacha kazi, anatafuta kazi kwa nguvu, akipata hadumu, anaacha tena kwa sababu za kipuuzi siokuwa na maana katika hali za namna hiyo.
Naam. Ataki.
Anaamua tu bwana, mimi sitaki kazi, sitaki, usinizungue, yani anamwambia bosi wake maneno ya namna hiyo. Wewe umepata tabu kuitafuta hii kazi, lakini leo unaipoteza hiyo kazi kwa wepesi tu, si akili yako wala si matashi yako, umepigwa alhasadul fi'li.
Naam. Naam.
Kwa hali ya namna hiyo, lau kama utapata fursa ya kushiriki nasi kuwa katika orodha ya watu 41, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua nzito Saiful Qati'i, upanga wenye kukatakata mabalaa haya, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utaona nataiji zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika miongoni mwa viashiria talifu albadha'i wa fasadiha, ni pale ambapo mtu atapona yani bidhaa zake zinaharibika, lakini kadhalika na kuvurugika, yani kuharibika na kuvurugika bisuratin mutakarrira, tena katika hali ya kujirejea rejea.
Naam.
Kuna mtu yeye ana showroom ya magari, cha ajabu kila anapokuja mnunuzi kwa ajili ya kununua magari anakuta yana kutu tayari, ashatengeneza kutu, bodi lishaoza.
Naam.
Sasa yule bwana anashangaa, gari hizi nzuri kabisa, mpya kabisa.
Naam.
Hii hali imetokea wapi katika mazingira kama haya?
Naam.
Hii ni hatari. Ujua hapo mahala ulipo sio salama, tayari umeshafanyiwa hasadul fi'li, kwa maana hasadi za vitendo ambazo zimepelekea katika mazingira kama haya bidhaa zako kuwa zinaharibiwa, zinavurugika mara kwa mara katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Vitendo.
Lakini kadhalika wadhuhur tashaquqat almufajiati fi judrani almahal, lakini kadhalika vile vile inawezekana katika kuta za sehemu ya kazi yako zikawa zinapata ufa na mfano wa hayo. Hapo sio mahala salama. Saiful Qati inatakiwa ifanye kazi mahala hapo biiznillah, ili kukata kata mabalaa hayo ya sihri biiznillah, kuteketeza hayo mabalaa ya sihri kwa hurma na utukufu wake Allah, kuwa miongoni mwa watu 41 ambao orodha inakwenda haraka sana, yani muda mfupi ujao tutatangaza orodha tayari imejaa.
Imekamilika.
Hivyo usiwe ni mtu mwenye kudelay katika mazingira kama haya. Wewe na familia yako ni watu muhimu sana kujipatia fursa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria fuqdanu wa dayau lkathiri min alamwali fi lmahal, ni mtu kuwa anakosa au kupoteza kiasi kikubwa sana cha mali au cha fedha katika sehemu ya kazi zake. Kafanya biashara vizuri, kafanya hisabu zake vizuri, lakini akija kuangalia kile kilichoingia anashangaa imekwenda wapi, kumekuwa na tatizo gani? Hapo mahala sio salama. Kuna kitu kinachoitwa alhasadul fi'li, kwa maana hasadi ya vitendo tayari inatembea mahala hapo. Kiboko yake hasadi hiyo ni Saiful Qati ambayo itakuja kukata kata hayo na kumaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa mengine ni inhau aqidi al-amali duna intihai muddati al-aqd, ni mtu kuvunja mkataba wa kazi bila ya kufika katika muda ule wa kumaliza mkataba wake. Yani anakurupuka tu siku hiyo, hasikii la mtu, mimi sitaki tena, navunja mkataba, nitajua mimi nitakavyoishi. Yani anakuwa katika hali hii. Sio akili ya kawaida ndugu yangu, umepigwa na umefanyiwa sihru, yani alhasadul fi'li, hasadi ya vitendo katika mazingira kama haya. Saiful Qati ndiyo dua mujarrab kwa ajili yako na familia yako, ili unusurike katika mambo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika mahali za namna hiyo tunasema wa wujudu asbabin mubarrarati duna wujudi asbabin mubarrarati lidhalik, bila ya kupatikana sababu zinazompelekea kuvunja mkataba. Yeye anakurupuka tu anavunja mkataba, hataki tena katika mazingira kama haya. Lakini miongoni mwa viashiria ni pale mtu anapojiona anakuwa na amradh, maradhi anapofika katika maeneo ya kazi. Akifika sehemu ya kazi ndo anapata maradhi, ima usingizi sana, ima uchovu sana, ima uvivu sana, ima akifika sehemu za kazi anajihisi kama anabanwa, kifua kina bana sana, anajihisi kutaka kupiga kelele na mfano wa hayo. Hapo mahala pa kazi yako si pazuri, ewe ndugu yangu. Bila shaka kuna maadui tayari wameshakufanyia alhasadul fi'li. Hawa maadui waliofanya haya, insha Allah nasi tuwapelekee joto la jiwe, nao wakacheze na upanga huu wa Saiful Qati, ili kadhalika na wao waweze kuona, wavune ubaya na uovu ambao wao wamekuwa wakikufanyia ewe ndugu yangu hapo katika maeneo ya kazi yako. Imefika wakati sasa kazi zako uzifanye na wewe kwa amani. Imefika wakati sasa kazi zako uzifanye kwa usalama, na imefika wakati kazi zako uzifanye kwa furaha na raha ya nafsi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni watu 41 na idadi inakwenda kwa kasi kabisa. Hivyo ukiwa una delay, nitafanya kesho, nitafanya kesho, basi wenzako wanafanya leo na hivi sasa. Bila shaka utakuja kujikuta siku unapiga simu, basi leo ndo nipo tayari, utaambiwa tayari idadi ishakamilika. Insha Allah tuombe Mungu mpaka miaka mingine tena tutaporejea kuifanya tena dua hii ya Saiful Qati. Hivyo we kulikimbilia jambo hili ni jambo bora sana, kwa sababu anasema fursa ndiyo hii, na siku zote fursa ikiwa na dhahabu ndani yake haina tabia ya kujirejea mara mbili.
Naam.
Tumia fursa, kwa sababu lau kama utataka dua Saiful Qati wewe peke yako inawezekana, lakini gharama yake ni kubwa sana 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 kabisa. Nikisema sana na maana ya sana kabisa katika hali namna hii. Ndio maana watu hawa 41 ndio wanaweza kumudu kwa pamoja kuifanya Saiful Qati moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moja.
Twende sambamba, ingia katika orodha ya watu 41, mambo yatakwenda vizuri. Tunahitaji jina lako, Lakini na jina la majina ya familia yako ambayo unataka Mwenyezi Mungu aweke katika kinga ya Saiful Qati'. Lakini kadhalika majina ya maadui zako ikiwa kama unawajua, tuwaweke katika upanga ili waweze kuona cha moto, na kama huwajui basi dhamair zinatosha kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili si la kukosa, hili ni panga la Mwingereza.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, yani hili panga ni panga ambalo halina kumwacha adui yoyote ambaye tayari amekukaa kooni katika eneo la kazi. Ni wewe tu kufanya jitihada za maksudi kabisa kujisajili. Na unajisajili vipi? Tupigie namba hizi ili uweze kupewa utaratibu wa namna gani sasa unaweza kujisajili, ili kuanzia sasa wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao watafanya kazi zao zenye mafanikio ya hali ya juu, kwa sababu kwa namna ilivyo huenda unasuasua kwa sababu tu wapo watu wameshakungalika katika hasadi ya vitendo ambavyo sasa imefika mahala riziki zako unazoingiza hauelewi zinatumikaje, huelewi jioni umepata nini, yani unakwenda kazini unavyorudi, unavyokwenda ndivyo unavyorudi, lakini kumbe una mambo ambayo makubwa kabisa unatakiwa uyapate, isipokuwa uchawi huu ambao uliofanyiwa, hasadi hii ambayo uliofanyiwa vitendo imekwenda kuyafunga na kuyaharibu mafanikio yako katika hali za namna hii. Kubwa zaidi ni wewe tu ambaye unatufuatilia na ambaye unatamani kweli kurejea katika hali kwa bora, endelea kutufuatilia hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uendelee kujua mazito ambayo yanakwenda kujiri ndani ya dua hii, dua ya Saiful Qati, ili uone namna gani ilivyo ni dua nzito, ni dua ambayo ilivyo na matokeo ya ajabu na yenye kutisha kabisa, na mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa isajili sasa, nikwambie ikuage. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.